Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Juma Lokole ameamua kumchana Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara kwamba kiki ambayo anaifanya, ujanja ujanja ambao anajaribu kuufanya utadunda, utadunda, hatoboi,
Hatoboi. Hatoboi. Kwa maanake Juma Lokole anaamini yote ambayo yanatokea kwa Harmonize ni janja janja.
ni janja janja.
Hauna ukweli wowote. Sio Sala, ndio maana jana kwa Sala alipokuwa ile caption ilikuwa imeandika nani Sala.
Akasema huu mwandiko ni wa mwanaume, asinipotezee muda.
Asinipotezee muda, mimi acha niende nikalale, nikapumzike kabisa. Kwa maana yake haamini kinachoendelea kama ni cha kweli, ila anaamini kwamba ni kiki ili bosi wake azimwe.
Ni janja janja.
Kwa sababu unajua sasa hivi tukiongelea, ukiingia mjini YouTube kule ni ngoma ya Diamond tu ndo inaongelewa sana, inatamba kiukweli.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Sasa anaamini kwamba kile kitu ni kiki, hakuna ukweli wowote. Yaani Harmonize anachokifanya amefeli.
Amefeli. Sasa hapa naona kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Juma Lokole ameenda kwenye akaunti ya YouTube ya Diamond aka screenshot pale ngoma ya Wa iko namba 1 on trending, Diamond featuring Koffi Olomide. Hadi sasa hivi ina siku 4, 4 days, na kipindi na post yeye ilikuwa na milioni 7.4. Sijajua sasa hivi itakuwa imefika milioni ngapi tunavyozungumza hivi, lakini kipindi Juma Lokole na post hapa ilikuwa na milioni 7.4.
Okay.
I see ngoma inatembea upepo wa kisulisuli
Inatembea sana. Kwa maana yake ile makadirio ya Salamu isikianza kama mle mle.
ya mle mle ndani ya week, one week milioni 10.
Milioni 10. Okay.
So akaja akaandika kwamba ili goma linatibu fistula pamoja na tezi dume. Ili goma linatibu fistula pamoja na tezi dume.
Okay.
Alihitaji kelele kabisa, maana lenyewe linakwenda tu 7.4 million. Watu wanafanya kiki kuzima, lakini bado lina yeya.
Bah.
Unajua maana ya kuyeya?
Kukimbia vya hatari.
Bado lina yeya. Oh, tatizo anaofanya kiki ndiyo changamoto. Nyota zao zimepoza kama jamani, alichokiandika hapa Juma Lokole sitaki kukisoma, lakini anasema nyota zao zimepoza kama, weka kichochote kile ambacho unahisi kimepoza.
Ni hatari sana.
Hiki ambacho ameweka Juma Lokole sitaki kukiongea, tutafungwa together.
Okay. Of course.
Hamtapata taarifa. Kusema kwamba wamezidiwa nyota hata na Chiku Mbagara. Ka kiki mebuma. Haya, mja na jipya hilo limeshindikana. Jamani wasanii, kuweni na subira kidogo. Sasa hivi tu tutafika 10 million. Tutawapa nafasi na nyie YouTube mjifarague kidogo. Asanteni sana kwa hilo. Anasema wasanii
Muwe na subira kidogo.
tutawapa nafasi.
Wakishafika milioni 10 watawapa nafasi.
Aristotle akaja akasema Juma Lokole inatibu nini? Juma Lokole akaja akamwambia tezi dume baba.
Ni hatari sana. Hao ndo ukisikia Diamond Damuni, Aristotle, hao ndo Diamond Damuni.
Aristotle. Umejaza kwamba goma la kihistoria lililofichua mtoto asiyejulikana huko limeleta taraka za kiki. Jamani, hili goma lina mambo yake.
Huku ni Timondi.
Kwamba goma la kihistoria
La kihistoria limefichua mtoto alikuwa hajulikani, ambaye alikuwa hatumjui, lakini kaonekana jana.
mtoto asiyejulikana.
Kwa sababu ya hili goma ili lizimwe.
Anasema huu mwingine, huu wimbo ukiusikiliza kama wewe ni Chadema unaweza ukaona mmeshinda uchaguzi na mmeshaingia Ikulu Chamwino. Anachukua, anaweka, wow.
Hatari sana.
Usiamboka, anachukua.
Anaweka hiyo.
Kwa kwamba amshukuru Koffi Chibu siku hizi kushine.
Unaona watu, ila alafu issue nimeiona sana kwamba Diamond hawezi akatembea bila ngoma yake mwenyewe kama yeye, hawezi akafika mbali, watu kimlinganisha na nani na Harmonize, Harmonize akisimama peke yake anamkalisha. Nikasema huenda, lakini hadi ashirikiane na mtu ndo ngoma yake inatembea sana.
Kwa hadi ashirikiane na
Lakini ukija kuangalia mle, huenda zikawa pia na Koffi ka play part yake, lakini Diamond kaimba sana.
Yani sisi hata kama wageimba sana ngoma ni ya nani?
Ni ya Mondi.
Basi ngoma basi.
Inaishia hapo.
Kwa sababu kwamba amshukuru Koffi, vinginevyo hakuna kitu nowadays. Kwa sababu kwamba na kiki zao zote wa nambari 1 wataingia choo cha kike.
Cha kike.
Kwa sababu kwamba Matusi sijui una download wapi Juma Lokole. Eti kiki zao zimepoa kama nyota zao zimepoa kama nini? Kwa sababu kwamba alichokifanya kazima taarabu yake ya ushamba. Usifanye kiki eti kumzima Chibu, utazima kwamba utazima ulivyovifanya nyuma. Korosho tulia.
Kwa maana yake yani haumzimi Simba ila unazima vitu vyako ambavyo ushakuifanya nyuma.
Ila Ushamba.
Da, jamani.
Kwa sababu kwamba ila goma linatikisa, I say halizimiki hili. Kwa sababu kwamba mwe eti kwa sababu kwamba Juma wewe, kwa sababu kwamba afu kuna mbuzi mmoja huko anajitamba ndo katoa hit song ya mwaka jamani. Kwa sababu kwamba hiyo ngoma ya wa ukubuza ishachuja mbona kitambo. Kwa sababu kwamba ukiwa na harusi basi tumie ngoma ya wa. Kwa sababu kwamba kwako mzee Sayona, kwa sababu kwamba mzee Small bwana, kwa sababu kwamba Juma ungefanya kile kilichokupeleka huko Mbeya. Kwa sababu kwamba hapo kwenye kwa sababu kwamba sasa hivi mwingine atasema amenunua Mary ampe mama yake. WCB chama kubwa bwana. Umeelewa?
Nani yule Chibaba?
Baba.
Chibaba kanunua nyumba amempa mamake. Nyumba ya thamani milioni 200. Ni hatari.
Thamani?
Ya milioni 200.
Milioni 200.
Sasa kumbe jamaa ana pesa bana. Au nyumba, unajua nyumba ikishakamilika mtu anaweza kukwambia nimejenga kwa milioni 300, kumbe hata milioni 20, 30, 40, 50. Lakini mtu kwa sababu imekamilika na watu tunaogopa ujenzi, mtu akiambia kwamba hiyo nyumba unacheki hivi kamilika milioni 300, kila kitu, kila kitu, wiring nini, system ya maji yote, kila kitu milioni 200. Mtu anaamini kwa sababu ujenzi watu tunaogopa. Alafu ukiambia mfuko wa simenti asili nimetumia mfuko wa simenti hapo 900, sasa kupiga 900 au akamwambia 1000. Sasa mifuko 1000 kwa elfu ishirini ishirini, ndugu yangu, inakuwa ni changamoto, pesa nyingi sana. Kwa hiyo ndio hivyo, wanadai kwamba ina milioni 200.
Milioni 200. Huyu mwingine anasema kwamba sasa hivi mwingine, hiyo nimerudia, kuna msema kwamba one week tunaingia 20 million.
Ameenda mbali.
Ameenda mbali sana.
Milioni 200 ndani milioni 20 ndani ya wiki moja. Itakuwa ni imevunja rekodi.
Labda wiki moja mwishoni mwishoni kule.
Au hamna hata wiki moja, yani labda wiki mbili.
Haiwezi
Kama tena na speed ambayo imeona, kwa sababu naisi kama haijapoi ngoma hii. Kila siku inaongeza milioni.
Sasa kwamba Nyota tatizo kweli aisee, Juma kama Juma Simba baba lao, ila muwe mnaangalia na subscribers kama zinapanda jamani. Kwa sababu kwamba korosho zinapumulia mipira. Kwa sababu kwamba 10 million within a week. Kwa sababu kwamba mashabiki tupo tunataka ifike 10K one week. 10 million one week. Kwa sababu kwamba haha, kama namuona mzee Sayona Gumba anavyoweseka, anavyokuwa anaweka kwamba anavyoweseka anachukua anaweka wa. Sasa kwamba eti zimepooza kama nini? Eti huyu hapa mzee Sayona Gumba. Hivyo Vipi eti mzee Sayona Gumba?
Si ndo nani? Gumba yani mtu ambaye hana kizazi.
Gumba maana yake si mtu Ya, jamani.
Watu wameshaanza kutungia na majina hayo makali.
Wao walisema kuwa tumemaliza kwamba tumemaliza funga mwaka, ila nashangaa mwenzio katoa ya kwake, naona inawauma sana. Wanataka kutoa nyingine kisingizio remix ili ionekane ni ngoma ile ile tu. Je, na kiki zao ngoma imepotelea wapi? Pia wameleta kiki ya kuachana. Haya, endeleeni na kiki zenu, sisi tuko busy na wa. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.